Yenyewe sasa. Serikali kupitia programu ya maji na usafi wa mazingira tunaanza kutekeleza phase 1 ya miradi ya ujenzi wa miradi ya maji katika huku tunaita mitaa 10, lakini programu inaita katika vijiji 10. Kwa maana manispaa ndio tunasema mitaa 10. Sasa huu ni mmojawapo wa Mchandarua na Mitendewawa. Kwa mradi huu baada ya kuboresha kisima hiki, kwa maana sasa kutoa huduma kwa maana Mitendewawa, baada ya kufanya usanifu uligharimu milioni 517, gharama ambazo zinatarajiwa kujenga mradi huu hapa milioni 517 na laki 322. Na shughuli ambazo zinahusika katika mradi huu kujenga, kama unavyoona, tunajenga hii pump house, tunaita pump house kwa ajili ya security ya pump ambayo tutakuja kuiweka hapa ya kupompa maji kutoka kwenye tenki. Kwa kwanza tunajenga pump house hapa, lakini hapa tutakuwa tuna generator kwa ajili ya pumping system. Tukitoka hapo tunajenga tenki liko kama mita 100 hivi, liko juu hapo, nachimba sasa hivi hapo msingi wake. Kwa tunajenga tenki la mita cubic 45. Tukishajenga tenki tutachimba mitaro kwa maana ya kulaza pipe. Kwa mradi wote huu urefu wa pipe ambayo tutailaza ni kilomita 13.4. Nikimaanisha kwenye hii main lane kutoka hapo kwenda kwenye tenki na distribution 13.4. Baada ya kujenga hizo nani, tutajenga hizo ambazo nimesema domestic point ambazo itakuwa ni 13, vituo vya kuchotea maji 13. Hapo tutajenga napo mfumo wa maji ya mvua kwenye institution. Kuna shule za msingi hapa na sekondari vile vile na center kwa maana ya zahanati. Kule tutapata mifumo ya maji ya mvua kwa maana ya kujenga matenki na zile gata zake. Kimsingi mradi huu ulisanifiwa mwaka 2013, mwaka wa fedha 13 14, lakini tumeanza kuutekeleza mwaka huu wa fedha 16 17 ambao tumemaliza. Ulichelewa kidogo kwa sababu tu ya mapokezi ya fedha kutoka serikali kuu, lakini tusha take off, tunaujenga na mpaka sasa hivi mkandarasi kiujenzi kama kulingana na mkataba amefikia 50%. Ina maana kwa maana kazi ambazo amezifanya, pipe zote za mradi ameshazinunua, katu bado fitting, lakini vile vile ashalaza bomba zote kama unavyoona, tulikuwa tunatoka kule, zimeshalaza bomba zote na zimeshafukiwa. Kwa hiyo kumebaki tu kujenga hizo DP 13, kumalizia hii pump kwa maana kuleta hiyo generator na kujenga ile laser tank.